Tuko katika eneo la Mtemele. Eneo hili limebahatika kufanyika uwekezaji mkubwa wa miundombinu. Kuna uwanja mzuri wa ndege ambao umejengwa hapa katika geti hili la Mtemele. Uwanja ule una zile runway kilomita 1.8. Kwa ina maana ndege kubwa kabisa zinaweza kutua hapa. Tunaongea habari ya ndege ya saizi ya Bombardier. Kwa hiyo utafanya mabadiliko makubwa ya wageni watalii wanaotua kwa ndege katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ule uwanja ni wa kisasa kama mlivyouona, kuna mpaka na control tower, kuna facility zote za uzima moto na kadhalika. Zile facility za viwanja ambazo zinatakiwa za usalama zimezingatiwa katika ujenzi wa uwanja ule. Pia huu uwanja ni muhimu kwa anga la Tanzania kwa sababu umekaa kimkakati karibu na uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Njia za ule uwanja zimemiminwa kwa lami ya tabaka gumu polima, ambayo kimazingira ni nzuri sana. Ukiangalia unaweza ukafikiri kama ni udongo, lakini ni tabaka gumu kabisa ambalo ni sawasawa kabisa na lami au ni sawasawa na concrete. Kwa hiyo ndege zitatua kwa usalama zaidi kwa sababu hakutakuwa na matope na maji. Tunafahamu kabisa huku kuna mvua za kutosha, lakini ule uwanja umeutengeneza kwa namna ambavyo maji yanavyogusa kwenye ule uwanja yanaenda yote pembeni ya mifereji na yanaondoka salama bila kuacha maji maji kwenye uwanja. Wageni wanaofika katika hifadhi ya Taifa ya Nyerere wamekuwa na changamoto kubwa sana ya accommodation. Sasa hapa tulipo kuna accommodation ambazo zina room 20. Ni chache lakini kwa kuanzia sio mbaya. Kwa hiyo watalii wa ndani wana nafasi nzuri ya kuja kupumzika hapa. Nakumbuka hapa tuko karibu kabisa na mto Rufiji. Kwa hiyo mtu anayepumzika kwenye cottages hizi ana nafasi nzuri za kubarizi pembeni ya mto Rufiji pale, aone jinsi ambavyo the Great Rufiji inavyopendeza na mandhari yake nzuri. Mbali na hizi cottage, pia kuna uwekezaji mkubwa wa geti zuri la kisasa ambalo lina mvuto wa kipekee kwa kweli. Wageni wanaoingia hawakutani na wageni wanaotoka, na mfumo wa ulipaji ni wa kidijitali, na kuna nafasi nzuri za parking, kuna nafasi nzuri za washroom. Kwa hiyo wageni wanaokuja hapa hifadhi ya Taifa Nyerere kwa kweli watafurahia huduma nzuri kwa kupokelewa na geti zuri. Kuna nyumba za kulala za watumishi. Kwa hiyo watumishi sasa hivi wanalala kwenye nyumba nzuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuibadilisha hifadhi ya Taifa ya Nyerere, na tunaona wageni wanazidi kuongezeka, na baada ya huo uwanja utakavyofunguliwa sasa wageni ndio wataongezeka zaidi, kwa sababu tutapata makundi makubwa ya wageni kwa wakati mmoja. Kutoka pale Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 5, milioni 6 ambao wangetamani kuja kwa gari kuja kwenye hifadhi hii kupitia lango hili la Mtemele. Kwa hiyo hii barabara itakapoweza kuboreshwa na kuwa katika kiwango cha lami, kwanza itaongeza uchumi wa miji ya Kisarawe na huu mji mdogo wa Mloka, na pia itaongeza uchumi wa watu wote wanaokaa pembezoni mwa hii barabara. Kwa hiyo watu mnakaribishwa kuja weekend na kuja siku zingine za sikukuu, kwa sababu panafikika pia kwa njia ya barabara.